Wizi na uhalifu na kuregesha vifaa vilivyoibiwa ambavyo thamana yake haijabainiwa. Hii ni kufuatia msako mkali unaoendeshwa katika kaunti hiyo na sasa wanafikishwa mahakamani. Martin Macharia na taarifa kamili.
Katika msako mkali unaoendelea katika wadi ya Bongwe Gombato na Ukunda katika kaunti ya Kwale umepelekea kukamatwa kwa vijana wapatao 50 ambao ni washukiwa wa wizi na uhalifu.
Amekufa na maji. Tukipata ni kupigwa.
Kulingana na kamanda wa polisi wa Msambweni Francis Gachoki, genge hilo la vijana ambalo wanajiita Panga Boys walikamatwa kufuatia habari kutoka kwa umma na wanajulikana sana katika kuendeleza visa vya uhalifu katika maeneo hayo. Aidha, Gachoki alibainisha kuwa vijana hao wanatokea katika maeneo ya Mombasa, Kisauni na Likoni.
Tumeweza kupata vifaa ambazo zilikuwa zimeibiwa kwa wananchi baada ya kupata habari kutoka kwa wananchi wenye nia njema, tukaweza kupambana na majangili ambayo huku mnaita Panga Boys ama Juvenile Criminal Gangs. Kati yao majangili wengi wao wametoka pande ya Mombasa, Kisauni, Likoni, wanakuja kujificha huku kwa wajomba zao ama shangazi wao, halafu wanaendelea kutekeleza hii uhalifu.
Gachoki alibainisha baadhi ya vitu vilivyopatikana vinashukiwa kuwa za wizi ni pamoja na pikipiki moja, jenereta, friji moja, televisheni tatu, mitungi ya gesi, simu kadhaa na vyombo miongoni mwa vitu vingine, akiongeza kuwa tayari walalamishi wamefika kituoni kutambua baadhi ya vifaa vilivyoibiwa katika nyumba zao ili idara ya usalama kupata mashahidi wa kesi inayoendelea kotini.
Na tukaweza kurecover hizi vitu mnaona nyuma yetu, vitu mingi, na tukikufikia siku ya leo tumekamata majangili zaidi ya 50 wako Kwale main prison. Wengine pahali ambapo tulitoa hizi vitu, wengine walienda kotini, wengine wameenda leo. Hata exhibits zingine zitapelekwa mbele ya koti leo na kesi inaendelea.
Martin Macharia, Look Up TV.
Amekufa na maji. Tukipata ni kupigwa.